Mtazamaji wa Bongo Headlines, hii ni sauti yake Dickson George, lakini nipo na mzee wa Utopolo. Kama kawaida hapa tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro kuhakikisha hizi picha mjongeo unazipata kwa uzuri kabisa. Mzee wa Utopolo.
Baba, mambo vipi kwanza?
Vizuri.
Mimi niko vizuri. Wiki ya mwananchi tena kaka hii.
Njema kabisa.
Yaani niko vizuri na dunda dunda tu kama namba 6. Yaani kama nimeshamuona hivi ujue. Yaani unajua kuna vitu vingine kabla mtu hujamuona unashangaa mabandama na mapupu yani vyenyewe vinafurahia namna ile. Nikwambia yani wewe acha leo tunakwenda kuisimamisha dunia Afrika Mashariki na Kati baba hiyo namba 6 hiyo. Kaka, yani akitangazwa pep. Bwana, yani Afrika Mashariki na Kati napata crack na kwenye ligi ya mabingwa ule moja kwa moja kafu tukitambulisha tu namba 6 hiyo saa 5:05 usiku. Ah kaka, unaweza ukashangaa Yanga chukueni kombe la Golden Nifu kabisa, yani ligi ya mabingwa kule kaka.
Polo, tuanze kwenye hili kwanza. Mechi ya ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii imepelekwa Zanzibar. Kwa upande wako umeipokeaje?
Ah, twailya wetu igongo la wetu igonga lombe hiyo tulia twimwala mwala yani unaambia rais wa Tanzania. Unajua watu hawajaelewa. Unajua mpaka ukiona kila mechi tunaipeleka Zanzibar, unajua watu wengi wanatoa maoni tofauti tofauti kwa ile, kwa sababu sisi Tanzania bara ndo vinara wa kupeleka, yani tunaongoza kupeleka mechi kule Zanzibar kule. Lakini Wazanzibari kuleta timu huku, sijui tangia mimi kuwe niwe mdogo, niwe wote mpaka na ndevu, nishanyoa ndevu na nyembe chungu mzima. Sijawahi kuona timu ya Zanzibar inakuja kuchezea huku nani huku Tanganyika bara huku. Lakini sisi sasa kile kitu unajua tunachokifuataga kule kuna mambo mawili ama matatu. Tunafata kwanza uwanja una ubora, kwa sababu ukiangalia ule uwanja wa New Amani Zanzibar, kiukweli kabisa tuache unafiki, ule uwanja una hadhi ya kuchezea mechi za kimataifa, ule uwanja una hadhi ya kuchezea mechi ambazo zote, kwa sababu ukitoa kwa mfano kama huku Tanzania bara tunazungumzia viwanja vilivyokuwa vikubwa, tofauti na kusema tunaangalia picha, tunaangalia ukubwa wa uwanja. Ukiutoa uwanja wa Benjamin Mkapa, biashara imeisha. Ndo zaidi sasa hivi tunaona shirikisho letu la mpira miguu kupitia serikali yetu, kupitia Wizara ya Michezo, tumeona sasa hivi wanaboresha kiwanja cha nani, wanajenga kiwanja kule cha Dodoma na kiwanja kule Arusha. Lakini vinginevyo ukija ukiachana na kiwanja cha kwa Mkapa, biashara ya nani huku imeshaisha. Lakini ukienda Zanzibar, la, kuna kiwanja cha New Amani Zanzibar, kuna kiwanja cha Gombani kule, vyote vipo kwenye high quality za kimataifa. Na ndio maana unakutaga kwenye mechi hizi kubwa kubwa, hata mechi za kimataifa. Wewe kwa mfano sasa hivi hata kafu, wewe niambie, ukitoa kwa Mkapa, wewe ushawahi kuona kafu anapeleka kiwanja chochote Tanzania bara huko? Zaidi zaidi Zanzibar kule. Kwa hiyo wanaamua kupeleka kule Zanzibar kule, wanafata pichi, wanafata ukubwa wa uwanja, wanafata ubora wa uwanja. Unaona bana. Kwa hiyo mimi kupelekwa kule Zanzibar, yani mimi nimefurahi namna lele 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 lele, kwa sababu nakumbuka kwenye mechi yetu ya mwisho dhidi ya Mitoto ya Mode kwenye kombe la ligi kuu hiyo, na kwenda kwenye ligi kuu Pien Sare ndo akatupigaga kelele, anasema sijui amedhulumiwa goli la nani, Selemani Mwalimu lile. Ndio wakati offside ile ya nani, refa akachezesha mchezo ule, alitafsiri mpira kwamba ule mpira alikuwa offside. Unaona bana, ndio hiyo kwenye mechi ya mwisho tena, kwenye mechi ambayo tulicheza finali kwenye michuano ya Muungano Cup, Toto la Mudi lililetaga refa kutoka nani kule nchini Kenya kwa mchongo ule Musa Kangala yule. Pien karuhusu kipenalti mchongo dakika za jioni pale, ndio wanaondoka na kombe la Muungano. Sasa mimi naona kutupeleka pale ndio nataka tukajiulize, Toto la Mudi kwenye mechi ya nani ya ligi kuu alichukuaje pointi moja? Kwenye mechi ya Muungano alichukuaje lile kombe? Maana mimi ndio nilikuwa bingwa mtetezi pale. Mtu siku penga ninyang'anya kombe pale. Sasa kutupeleka pale, mimi naona unajua mwenye kikosi bora hawezi kusema oh, kwa nini mnatupeleka kila siku Zanzibar? Kwa sababu kwanza Zanzibar Mitoto Mudi ndio imeweza kulalamika zaidi, kwa sababu ile inategemea mambo ya ukinyemba. Sasa ukinyemba uvuki maji. Sasa ngoja twende kule kule Zanzibar. Baba hiyo tarehe 2 naenda kutembelea kichwa. Yaani hiyo tarehe 12 mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mkia. Mimi kwanza na kikosi kile kilichokuwa bora. Yaani popote pale. Sasa ametupeleka kwenye uwanja wa New Amani Zanzibar kule. Uwanja mpana, uwanja unaruhusu pichi, uwanja unaruhusu hata kuslide, maana kuna watu ambao wanaona miendo ile bila hata wakiamua wasema basi tupige chenga tunakwenda mwendo wa kuslide. Kaka una uwezo wa kuslide pale. Kwa hiyo tunakwenda New Amani Zanzibar. Le le le, wananchi. Twende New Amani Zanzibar tukamnyoe mtoto wa Mudi kule kaka.
Atakaye na haje.
Niko nasema Zanzibar kwanza nishaongea na Wapemba yahe, karibuni Zanzibari kwenye uwanja wenye wa kimataifa yahe, mje mdufuane yahe, maana wote nyi wa bara yahe. Na mimi nasema naam yahe, naja mie baba, twende Zanzibar na Yanga. Mwenye kikosi bora hato sita kwenda Zanzibar ataanza malalamiko. Ukimwona mtu mpaka sasa hivi anaanza kulalamika lalamika, ujue ndo yale yale tunakwenda kwenye maneno wakalia.
Mzee Utopolo, malalamiko yamekuwa ni mengi kulingana na michezo mingi, hasa wana michezo ambao tupo huku bara, wengi wanasema ya kwamba Gharama ni kubwa sana Zanzibar na pengine michezo mingi inapelekwa kule, CRDB imefanyika kule. Basi hii dabi tuna kiu nayo, tungeiona hata huku. Wao wana kauli hiyo asilimia kubwa ambayo leo nimepata kuonana nao asubuhi.
Sasa watu ngoja kwanza wanakimbia gharama au wanakimbia umbali wa uwanja au tunafuata ubora? Mimi ninachokijua tunafuata ubora, kwa sababu kama nilivyotoa mfano hapo, ukitoa uwanja wa Benjamin Mkapa, naambie kiwanja gani? Jamani, juzi tu hapa tumetoka kucheza hapo Meja Isamuhyo, hatujatoka kulalamika hapa kwamba dabi mtapelekaje pale, tukasema kabisa tukaenda mbali tukasema dabi imeishiwa hadhi, inakuwaje dabi ya Kariakoo watu tangia tuote hatuna hata ndevu, tuna midevu sasa hivi. Ushawahi kuona Yanga na Simba akacheza wapi Meja Isamuhyo?
Kuhusu shamba la bibi ambalo limefanyiwa marekebisho makubwa ya kisasa.
Sasa shamba la bibi unajua kwa nini anashindwa kupeleka pale? Shamba la bibi anashindwa kupeleka kwa sababu unajua ukubwa wa Simba la Yanga baba, si swala la kitoto, kwa sababu ukiangalia hata wiki ya Mwananchi pamoja na Simba Day pale, unaona viingilio vyao vyenyewe vimeshakuwa kausha damu. Wewe mzunguko 20,000
Na kwa nini matamasha yafanyikie pale ambapo huwa yana host watu wengi kuliko hata pengine ngao ya jamii?
Na kwenda pale pale. Kwa sababu ndio maana nimekwambia walichokiangalia kupeleka shamba la bibi, uwanja kwa Mkapa umefungiwa, unakarabatiwa kwa ajili ya michuano ya AFCON, na ndio maana sasa watu wameangalia kiwanja gani ambacho kinaweza kukidhi kwenye ule ubora wa matamasha. Ukitoa uwanja Benjamin Mkapa, kiwanja kingine kitakachokidhi ubora wa matamasha haya ni shamba la bibi, kwa sababu ukiangalia shamba la bibi sasa hivi, yani upo kwenye high quality ya kimataifa. Sasa ukiangalia sasa wewe tarehe ngapi? Tarehe 8 mtoto wa Mudi aenda kakanyage. Tarehe 9 Yanga aenda kakanyage. Unakaa siku tarehe 10, 11, 12 mwende mkakanyage tena. Tena mechi kubwa. Kwanza ile shamba la bibi upeleke Mtumbili pale. Baba ule uwanja ule mdogo ule kaka, na ndio maana wameamua sasa kutoa kupeleka New Amaan Zanzibar. Ni kweli sisi Tanzania bara ndo tunaongoza kupeleka mechi Zanzibar. Sasa watu hapa wanachokikwepa labda waseme nauli, sijui nielewana, lakini kwenye height ya uwanja kiukweli kabisa naona TFF wako sahihi. Labda sasa watu
Kwa maana ya gharama, kwa maana ya kiu ya Watanzania wengi kutaka kuishuhudia dabi hasa huku bara, kutaka kuishuhudia dabi ambayo ni ufunguzi wa ligi, kwao wanaona kwa nini sasa ufunguzi wa ligi uende ukafanyike Zanzibar ambako napo pia kuna ligi yao.
Na ndio maana haya sasa huyo anayelalamika, yani hapa mimi ninachokiona watu wanachokilalamikia haswa, mimi naona ni gharama, kwa sababu ukienda Zanzibar kule Zanzibar ni kausha damu kaka, kwa sababu boti ambao unaona ile wanasema ya kati, yani kwenda na kurudi tenga 100, sio naelewana sijui. Alafu gesti za kule 20,000, za huku kule 50, sio naelewana. Yani hiyo 50 yenyewe guest ya Zanzibar 50 yenyewe, yani ile guest ya mtaani ile hiyo 50 hiyo kaka. Alafu kule wanaanza kupokea kuanzia usiku, sio kama huku ukienda hata asubuhi unachukua guest, lakini kule kaka kuna masharti makali kule kaka. Ndio maana nimekwambia watu wengi wanachokikwepa Zanzibar ni gharama, sio naelewana sijui. Ila kama wewe ni timu unataka matokeo kwenye uwanja ule wa New Amaan Zanzibar, unakizi kabisa kwenda kuchezewa dabi pale. Lakini ukija kwenye mambo ya sasamba, kiukweli kabisa kule ni ukweli kabisa, kule kausha damu kaka. Kama uko vizuri, wewe kaa nyumbani angalia tu mpira kwenye TV. Ila kama unataka kweli timu yako ipate matokeo, unataka timu yako ibebe ngao ya jamii, twende New Amaan Zanzibar. Kwa sababu ukitoa kiwanja cha kwa Mkapa au wanatajia kiwanja gani? Labda twende CCM Kirumba kule kaka. Labda twende CCM Kirumba. Hata CCM Kirumba watu wa Dar es Salaam nao watalalamika, watasema mbali.
Sawa mzee wa Utopolo, hapo tumekuelewa na maoni yako yamepokelewa vizuri na wanamichezo. Mzee wa Utopolo, swala la Irizar imeleta taharuki. Lakini tukitoka kwenye Irizar wamefurumushwa pia kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini wao wanasema tumemfunga Gongowazi JR. Haya yote umeyapokea?
Kwanza sielewi matoto ya Mudi jana, kwanza hicho kiburi na nguvu ya kuongea wanaitoa wapi? Kwa sababu mtoto wa Mudi jana ipo kama mashine ya kusaga. Yaani mpaka jana nikawa najiuliza, hii mechi ya mashindano, hii Ndondo Cup, mechi ya kirafiki, pila nani, pila gimbi, haieleweki kwa sababu jana hata angeshinda magoli 200. Yaani home boys, yani home karibu home boys. Yaani asubuhi kama yale mpyang angepanda kimbinyiko Mbezi pale tungempokea pale. Kwa sababu jana akitoa sare nyumbani, akitoa akifungwa nyumbani, akishinda nyumbani. Sasa hivi huyo mtu tumuelewaje? Sasa huyo mtu unafananisha na zile mashine ya kusaga kelele kibao, lakini iko pale pale. Sasa wewe piga mahesabu jana kule linakuja kufunga goli mbili zile za papatu papatu, ila nao Singida na wenyewe jamani jana. Yaani Singida naweza nikasema mwenyewe kwanza amejishusha hadhi. Anafungwa na yule mlemavu yule nani yule Ibrahim nani Ibrahim Doumbia. Yaani anafungwa na yule. Yaani yule wewe striker toke wapi?
Hata striker.
Kuna hiyo moja unaambia yule kavunjika kapaja yule alikuwa anajikaza tu. Ila aloingia Mpaka kwenye nani, kwenye mlingoti wa nani ule wa goli ule, kaenda kujigafya pale. Yule kaumia, sema alikuwa anajikaza tu. Na yule papala zake anakimbia kama guruo yule. Yaani msimu huu ukiisha bila kuvunjika yule. Nimekaa pale. Mwambieni aje alete waluwalu kama ule tarehe 12. Alafu golikipa mwenyewe na yeye mwenyewe unaona jana mikosa kibao. Sasa mwambieni aje alete masilaha kama yale. Hiyo tarehe 12 pale nyua sasa. Kama tujaliliza goli 7 pale kaka. Sasa kwenye mechi ya jana toto la Modi naomba linijibu kwamba jana walikuwa wanacheza ndoto pala, maana sare nyumbani, upigwe nyumbani, ukishinda nyumbani. Haya, hilo lishapanda kimbinyiko sasa hivi narudi. Sasa sijaelewa hiyo jeuri kimbinyiko mama kule nani walivyokuwa Rwanda kule, maana leo ndo anarejea, maana watu watupie wana kutoka Rwanda kule itabidi upite uwanja wa ndege, lakini kwa sababu hela hawana itabidi wapitie nani hapa Magufuli bus terminal.
Yuko ama Iriza? Si Iriza zipo.
Sasa tukitoka kule kwenye michuano ile walikotolewa sasa unasema na si karibuni nyumbani mlipo mazoea, lipo hapa hapa kambi za Mwenge. Sasa inakuja kujiandaa na Simba Day. Sasa ukitoka kwenye michuano ile ya CECAFA lishaaga mashindano ule. Sasa tunarudi kwenye kile kimbinyiko chao kile baba. Ile iliza jana baba imeleta taharuki mitandaoni kaka. Baba unaambiwa ile gari imefia nani hapo kwa Matias Kibaba. Imefia kibao kwa Matias hapo kaka. Nimekwambia lori la mchanga lina nguvu. Ile mna gari mna kaka. Na mimi unakumbuka siku moja tulipiga piga bla bla hapa. Wakasema oh tunailiza. Nikamwambia jamani, kwani ligi kuu inakwenda kuanza kesho kutwa hapa? Sasa kwenye mechi ya ngao ya jamii kama TFF ataamua kupeleka mikoani, tuamshe magari yetu. Yanga amshe gari lake na yeye mwenyewe amshe magari yake mawili. Twende sasa mikoani. Nikamwambia kitoboa Morogoro, nitwe Bobi mimi. Ah, kwani unaambia Mungu unaambia abipiwi juzi unaambia sio, akasema naenda Ngorongoro kule, wakakodi yale magari mengine vimbinyiko kutoka nani pale wapi pale Magufuli bus terminal, wakaamusha na vimbinyiko vyao viwili vile. Ah, hapo kibako Matias hapo naambiwa kitu, naambiwa kwenye kichuguu, yani kamchuguu tu naambiwa inasizia kama mlevi. Hey, ikabidi mashabiki wote washuke sasa waanze kuisukuma ile. Baadhi ya waandishi wa habari jana wamepata tabu. Juzi waandishi wa habari ilibidi waache kamera mle kwenye magari waanze kusukuma ile nani tata ile ilizalao ile, wakalisukuma likapanda mlima, mlima wa pili limenasa tena, limefia kibako Matias hapo hapo alivyoona. Sasa hapa traffic ikabidi aseme jamani, toeni hili kitata chenu mkiweke pembeni huko, mnaleta jam. Ikabidi wakodi lori la fuso la mchanga sasa lije livute kaka baba. Yaani unaambiwa ile iliza kaka, unaambiwa likali linavuta na lori la mchanga pale kaka. Baba limefia kibako Matias hapo kaka. Bana hamna gari mle kaka, hamna mmepigwa mle kaka. Bana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi. Aloileta iliza, haki ya Mungu siku za hukumu huko mbinguni, makofi na malaika kila sehemu kaka baba. Mna hivi hivi mmemuuliza ame au yule Jairuti yule jamaa ile unajua ile ni aibu ujue. Wewe unaambia lori lina nguvu kuliko iliza. Haja bwana acheni masiala. Alafu sasa bora basi ingefika hata Mlandizi. Kibao Matias hapo. Haja bwana acheni masiala. Watoto wa Mudi wamepigwa na kitu kizito. Nauliza watoto wa Mudi vipi bado mnailiza ama la? Sasa na sasa hivi nasikia hata mafundi amegoma kulitengeneza hapo kwa Matias Kibaha hapo. Limelala yebo. Kwa mle hamna gari mle kaka. Wewe unaambia lina lori nafuu.
Kwa jezi nambari 6 leo atatambulishwa, lakini kesho pia ni mkutano mkuu. Hii ina maana gani?
Tukilala tukiamka, kwanza usiku wa leo mchawi bando. Hiyo namba 6 ya leo inayokwenda kutambulishwa na Afrika Mashariki na Kati. Nasikia anatoka New Old Trafford huko kwa kina Bernabeu, huko kwa kina Fernandes, huko ndo anakotoka yule mwamba. Unaambiwa leo ni mchawi bando. Yaani mwananchi leo ukilala utakuja kusimuliwa kesho. Na kwaja utasimuliwaje na kati mchawi bando? Nenda kwenye tembelea kwenye app ya Yanga pale hiyo namba 6 leo. Eh bwana, Afrika Mashariki na Kati lazima tuisimamishe, dunia lazima isimame. Yaani unaambia michuano ya Golden Leaf ile ligi ya mabingwa kule msimu huu. Eh bwana, mchezaji anayekuja leo hii, huyo atakuwa ni mama. Yaani wakati tunalala leo tunaamkia kwenye mkutano mkuu kule. Yaani kesho, yaani kwanza usiku wa leo kila kona unaambia hii namba 6 ni hatari. Hii namba 6 hatari. Eh bwana, yule jamani hatari. Eh bwana, ingawa mimi sijamuona. Ila ingawa mimi sijamuona, ingawa watu wanampeperusha sio Faisal, hamna wewe. Tunamtoa kule New Old Trafford kule kaka. Huko Bernabeu Uingereza huko kaka. Kama hajatoka Manchester au Chelsea yule sijui. Eh bwana, ila namba 6 ya leo dunia inakwenda kusimama. Na mpaka unauliza watoto wa Modi, kwani kusajili kumeshaisha au kuokotana kule kumeshaisha? Mbona mimi nashusha vyuma tunaona kwao kule kimya. Ila leo niwaambie wananchi mchawi bando. Yaani leo saa 5 usiku mpaka saa 6.
Sio Utopolo, hauna dondozo zote kuhusu namba 6?
Kaka, imana imekuwa ni siri. Ila kuna msemo mmoja anakwambia hata kama umepata udambu udambu kwa sababu wakuu wako hawajamtangaza, jaribu kukaa kimya, maana utaanza kuvujisha vujisha. Tunaona mpaka jezi sasa hivi ingawa watu wanadudubua, lakini hata kama umeziona mahala fulani hivi, jaribu kukaa kimya. Ndio hiyo kwenye ule msemo anakwambia usimwage mahindi kwenye kuku wengi, subiri wakuu wako, maana kwanza unakuwa umekiuka ile mipaka. Mimi ni shabiki na ni mwanachama kwamba utakapomtangaza mchezaji fulani Kwanza alafu viongozi wako hawajamtamka, kwanza utakuwa umekiuka masharti na vigezo ya klabu. Kwa hiyo tunasubiri wakuu wetu leo hii waweze kumtangaza, alafu kesho tukikutana kwenye mkutano mkuu kule, nitakwambia bwana, unaona namba 6 hiyo kaka. Ila kwa leo hii ngoja iwe siri. Tunajua ile mambo ya siri. Kwa hiyo ngoja leo kwanza tuminye kwanza, ili watu unajua kwanza nikitamka waziwazi watu wanaweza wasifate kwenye ukurasa wa Yanga kule kwenye app kule. Tunataka watu watietie mabando kule, ili mradi usiku wa leo watu wakae macho macho wazi kusubiria hiyo namba 6. Ila leo Afrika Mashariki tunakwenda kuisimamisha kaka.
Nikushukuru sana mzee Utopolo.
Kesho kwenye mkutano mkuu kiongozi aliokuwa bora kesho anaweza tukaendelea kuwa naye. Ila kauli mbiu ya kesho kwenye mkutano mkuu tunaondoa machawa. Umenielewa hapo? Kauli mbiu ya kesho tunaondoa machawa wa.
Machawa waondoke wapi? Young Africans.
Yule kiongozi yule alotamka kwamba kauli mbiu ya mkutano huu au katika uchaguzi huu kwamba ajenda sasa hivi tunaongoa. Unajua sasa hivi sisi tunahitaji, hatuhitaji machawa, tunahitaji mashabiki na wanachama. Ili klabu iweze kupata pesa inatakiwa kuwe kuna wanachama wengi. Huwezi kuwa shabiki mpiga kelele, klabu inapata nini? Kwa hiyo kauli mbiu ya mkutano wa kesho, na katika kiongozi yoyote atakaye kwenda kwenye ajenda hizi kwamba tunataka mashabiki na wanachama ili kuisimamia klabu yetu na hatutaki machawa. Wewe kama chawa, kuna watu mpaka sasa hivi mioyo inatetemeka, yaani wale waliokuwa wamezoea dezo dezo zile. Maana anayekuja sasa hivi anakwambia, kuna kiongozi nimemsikia anakwambia kauli mbiu ya kwake akipita anaondoa machawa. Sasa na sisi tunataka mashabiki, tunataka wanachama. Kwa hiyo na mimi kauli mbiu nagongelea hapo hapo kwa kiongozi. Kama kiongozi unakwenda na ajenda hiyo, baba mimi alafu unajua mimi sio mpiga kelele. Mimi na kadi ya wanachama kabisa, hii hapa inasoma hii hapa. Unaiona hii? Sasa hii ndio faida. Huwezi kujua unakuja unapiga piga pi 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 pi, ili mradi unataka mkono uende kinywani. Sisi hatutaki kelele, tunataka shabiki. Unajua watu hawajajua faida ya mwanachama na shabiki zipo faida tatu ndani ya klabu. Moja, jezi zikitoka nitakuwa ukanunue jezi, basi ukikosa hata tatu nunua basi hata moja 50,000 peleka pale klabuni, itamsaidia Yaya Toure kuja. Mbili, shabiki, timu inapocheza nenda kaisupport klabu yako uwanjani. Tatu, ukiwa kama mwanachama kila mwisho wa mwaka, yani mwezi wa 7, unalipia kadi ya wanachama, wanaletwa kina Yaya Toure wengi kweli kweli. Lakini sio unakuja na kijezi chako chekundu pi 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 pi, unaliacha timu lako kule. Mwisho wa siku una faida yoyote ndani ya klabu, zaidi zaidi unaitia klabu hasara. Kwa hiyo kiongozi bora ambaye tunamtaka safari hii, kwamba ajenda sasa hivi unataka kupita kupitia kadi hii ya wanachama ambao wanachama wanakwenda. Mimi najua wanachama wengi wanaokwenda katika mkutano ule asilimia kubwa ni wale wajumbe kwa kutoka kwenye matawi. Maana tukienda wanachama wote Tanzania nzima kaka, huo uwanja kaka unaenda nani wa ukumbi utaenda kufa kutapika pale. Kwa hiyo sasa wanaokwenda kupiga kura ni wale wajumbe wa matawi. Kwa hiyo naomba wajumbe wa matawi wafanye kazi kwamba safari hii ajenda na kauli mbiu ya Dar es Salaam Young Africa tunataka mashabiki na wanachama wenye kuiletea faida klabu yetu, na hatutaki machawa. Kama wewe chawa baba, kuna watu sasa hivi mpaka sasa hivi ulimi ndala.
Shukuru sana mzee Utopolo.
Oya, kesho tukutane kwenye mkutano mkuu.